Timu ya soka ya Tanzania maarufu kama Kilimanjaro Stars ikitarajiwa kucheza hatua ya robo fainali ya michuano ya CECAFA Challenge inayoendelea nchini Ethiopia. Baadhi ya wadau wa michezo nchini wametoa maoni yao kuhusiana na mwenendo wa timu hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza na Channel 10 jijini Dar es Salaam, wanamichezo hao wamesema kuwa wana imani na kikosi hicho kilichonolewa na kocha Abdallah Kibaden kuwa kinaweza kuibuka mabingwa mashindano hayo kutokana na ubora wake walioonyesha tangu kwenye mechi za hatua ya makundi. Aidha, wametoa wito kwa Watanzania kuendelea kuunga mkono wachezaji wa timu hiyo ili kuhakikisha wanapata hamasa ya kuendelea kufanya vyema kwenye michuano hiyo ya kimataifa.
Kweli timu yetu sio mbaya sana, inabidi kocha wetu tuzidi kumpa moyo, izidi kwenda mbali, kwa sababu kule Ethiopia ilipo inaongoza kundi lile. Kwa hiyo tutoe ushirikiano na kumpa moyo kocha pamoja na wachezaji ili wajitume, na ikiwezekana pia kitu kingine na TFF pia iwajali kwenye mambo ya posho.
Mimi naitwa Nasoro Richard au Baba Rich. Naitwa Nasoro Richard au Baba Rich. Kuhusu timu yetu ya Kilimanjaro, na imani mimi kubwa tu wanaweza wakachukua ile kombe kutokana na uwezo wa wale wachezaji ambao wako nao, hususan ile forward ya mbele.
Kilimanjaro Stars imefuzu hatua ya robo fainali baada ya kuongoza kwenye kundi lake la kukusanya jumla ya alama 7 ikifuatiwa na Rwanda yenye alama 6 huku wenyeji Ethiopia wakiwa na alama 4. Nikiripoti michezo, Pendo Msuya, Channel 10, Dar es Salaam.